Baada ya clip tofauti tofauti tunafahamu, mara nyingi huwa anazungumza miongoni mwa vitu ambavyo binadamu yeyote hasa katika nchi ya Tanzania anatakiwa kuwa makini sana navyo. Vitu ambavyo binadamu yeyote kwa Tanzania anatakiwa kuwa makini navyo ni siasa, lakini pia ni imani ya dini, lakini pia kuna ile wanasema ushabiki wa timu. Ni vitu ambavyo mtakiwa ukija Tanzania unatakiwa makini navyo sana, kwa sababu watu wako very sensitive kwenye hivyo vitu, kwa sababu hivi vitu vyote vinahusisha imani, vinahusisha moyo wa mtu na hisia. Kitu chochote ambacho kinahusisha imani, moyo na hisia ni kitu hatari sana, kwa sababu kuna mambo yanaweza yakafanyika yanayobeba hisia, mtu asiamini kama haya yamefanywa na mtu fulani, haya yamefanywa na huyu, kutokana na mihemko, lakini pia wakati mwingine hisia inapokuwa juu sana. Sasa swala la Zumaridi baada ya kuenea na kutrend katika mitandao ya kijamii na safari yake ya kwenda mbinguni, ile stori za mbinguni, mambo yaliyojitokeza huko aliyoyashuhudia na mambo kadha wa kadha, imekuwa ikienea kwa kasi sana. Sasa mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania wameona hili si za kulinyamazia tena, kuna umuhimu mkubwa wa kulizungumzia. Sasa baada ya wao kulizungumzia hili, wakatoa na onyo kwa sisi vyombo vya habari, lakini pia kwa Zumaridi mwenyewe na watu wengine wenye tabia kama hizo, maana kumekuwa na manabii wengi sana na chelea kusema ni wa uongo, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanawaamini na wengine hawaamini. Kwao ni manabii ambao kwa namna moja ama nyingine wapo kwenye contradiction kubwa sana. Zumaridi anajiita mfalme Zumaridi, hajawahi kujiita nabii wala hajiitagi nabii, ila anasema ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye yeye anahubiri dini katika roho na kweli. Waumini wake wanamwamini sana na ana geng yake kubwa kabisa inayomfollow. Sasa TCRA wamemchapa nyundo matata kabisa Zumaridi, na nyundo yenyewe ni kama hii ambayo nakuletea hapa. Of course, ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatamani kusikia kutoka TCRA kwa sababu ndio wenye mamlaka haya. Sasa kupitia taarifa iliyochapishwa rasmi kwa umma inasomeka kama ifuatavyo, nitainukuu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ISO 9001 nukta pacha 2015. Taarifa kwa umma. Siku za hivi karibuni kumekuwa na mfululizo wa taarifa fupi zilizo kwenye mfumo wa video clips zinazozungumzia masuala yanayohusu mawazo fikirika yanayogusa imani ya kidini. Mawazo hayo yamekuwa yakitolewa kwenye vyombo mbalimbali vya utangazaji ikiwa ni pamoja na radio na television, traditional medias, vyombo vya utangazaji mitandaoni kwa maana ya online TV and radio, na kwenye makundi ya mitandao ya kijamii. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, inapenda kuchukua nafasi hii kutoa ufafanuzi kwamba masuala kama hayo yanayohusu imani za dini ni masuala binafsi ya mtu, na hivyo mahali sahihi ni kwenye nyumba za ibada na sio kwenye vyombo vya habari na utangazaji. Vyombo vya habari na utangazaji vina wajibu wa kufuata misingi na maadili ya taaluma zao kwa kutoa taarifa zilizofanyiwa uchunguzi za kuaminika na za kweli. Hii ni pamoja na kutoa taarifa kwa kufuata sheria, kanuni, miongozo na maadili katika kutoa huduma ya utangazaji nchini. Kanuni za mawasiliano ya kielektronic na posta, maudhui ya utangazaji wa radio na television ya mwaka 2018 na kanuni za mawasiliano ya kielektronic na posta, maudhui ya utangazaji mtandaoni ya mwaka 2022 zimeelekeza watoa huduma ya utangazaji kujiepusha na maudhui ya upotoshaji na yanayogusa imani za watu. Hivyo basi, taarifa zozote zinazotolewa kwa umma kupitia vyombo vya utangazaji ziwe za ukweli, uhakika na zitoke katika vyanzo vinavyoaminika ili kuepusha upotoshaji kwa jamii. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inakemea vikali hali hii ya taarifa za mawazo ya kufikirika na yenye utata kuhusu imani za kidini ambazo zinaendelea kushamiri kwenye vyombo vya utangazaji vya mitandaoni na vile vya radio na runinga za kawaida kwa maana ya traditional media, na inaagiza kuacha mara moja kurusha maudhui yeyote ya kufikirika ambayo yanaleta utata kuhusu imani za kidini kwenye jamii. Aidha, TCRA itachukua hatua kali za kisheria kwa chombo chochote cha utangazaji ambacho kitabainika kuendelea kurusha taarifa zenye maudhui kama hiyo. Imetolewa na Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, sanduku la barua ama sanduku la posta 474 na namba 14414 Dar es Salaam, mwezi Machi mwaka 2023. Barua imejieleza vema kabisa, tena nimekusomea taratibu na kwa urefu sana. Moja kati ya vitu ambavyo najua kwa asilimia kubwa wengi walikuwa wanatamani kusikia wito na kauli kama hii ilikuwa ni hii taarifa na kauli ya Zumaridi ya juu ya yeye kusafiri kwenda mbinguni, kutupa stori zilizopo huko mbinguni, kutokewa na Mungu na kupewa maono tangu akiwa mtoto. Ni moja kati ya story ambayo imefanya kuwe na story nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa kama kawaida, Zumaridi na yeye bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram na moja kati ya TV ambayo anaiendesha, na yeye akaamua kujibu mashtaka hayo, huku akisisitiza kwamba alienda mbinguni ni yeye. Alichokijibu ni nini? Msikilize hapa. Huyu ndo Zumaridi bwana.
Niliyekwenda mbinguni ni mimi. Niliona maono nikiwa mtoto mdogo ni mimi. Hivi hayo maono ambayo ninaelezea, nilikuwa naongea na mimi, hivi kuna cha kutunga? Nani anaweza katunga mambo makubwa kama hayo?
Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo amesema niliyeona maono ni mimi, niliyotokewa na Mungu Baba ni mimi. Nashangaa wale mnaonidhihaki na kucomment maneno machafu juu yangu. Mbarikiwe wote. Akaiweka wazi hivyo. Lakini hakuishia hapo, akaja akarekod video nyingine ambayo alieleza kwa urefu zaidi.
Wewe unayetukana ipo siku hapa hapa duniani utakuja kwa kipimo, utajua. Utajua tu kwamba hakika huyu dada kumbe alikuwa na Mungu wa kweli. Nimeelezea mbingu. Eti ataendaje mbinguni? Sasa mchawi anaendaje kuzimu? Mchawi anaendaje kuzimu kwenda kusema na shetani wake? Alafu mimi nishinde kwenda mbinguni? Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Lazima niseme na Mungu. Hawezi kaajiriwa au usimjue bosi wako. Sasa wewe unasema ni mtumishi wa Mungu, alafu Mungu hujui. Sasa unapeleka watu wapi? Unapeleka watu wapi? Watakanyaga mbingu gani? Wakati wewe mwenyewe kiongozi wa dini haumjui Mungu, haujasema na Mungu, sauti ya Mungu ya kusikia. Mchawi mwenyewe anasema na shetani. Mchawi anasema na shetani. Maana ndio baba yake aliyemtuma. Na mimi ni mtumishi wa Mungu, nasema na Mungu Baba. Maana mimi ni mtumishi wa Mungu, hata Wakristo zamani Kristo wanasema na Mungu. Kina Paulo wanasema na Mungu. Sasa ashangaa. Na kushangaa mtumishi wa Mungu andika sasa utumishi wako uko wapi? Kama mambo ya rohoni uyakataa. Mambo ya rohoni kuyajua.
Yes, kumradhi kwa sauti kidogo haijanyoka, haijawa sauti njema sana namna ilivyo inavyosikika, lakini huyo ndiye Zumaridi ameweka wazi kwamba aliyeona maono ni yeye, na yeye wala hatishwi na wale ambao wanasema hakufanikiwa ama hajafanya hicho kitu kwa sababu ni mambo ya rohoni, na amesisitiza kwamba anashangaa kwa wao wanaomdhihaki. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment hapo, lakini pia narudia kwamba radhi tena kwa sauti ya Zumaridi kutosikika vema, ila ndivyo alivyoirekodi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.